إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، كما يقول لنا ربنا جل وعلا في محكم تنزيله: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. فيا أحبتي في الله، في هذه الجمعة المباركة سنتحدث عن موضوع التأدب، فإنه من أهم الموضوعات التي ينبغي على الدعاة أن يتكلموا عنه لأهميته في المجتمع. إن من الأوامر التي جاء بها الكتاب والسنة التأدب بآداب حسنة وحميدة، فالتأدب بآداب حسنة زينة المسلم وشرفه، فالمسلم الصحيح كامل الإيمان هو الذي يتزين بالآداب الحسنة ويبتعد عن قبيحة الآداب. قال واحد من الشعراء: لكل شيء زينة الورى، وزينة المرء تمام الأدب، قد يشرف المرء بآدابه فينا وإن كان وضيع النسب. Wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa napenda kuwahusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuwa katika jumaa hii tutazungumzia kuhusiana na adabu. Adabu ni maudhui ambayo ina umuhimu wake katika mujtama, na ni muhimu kwa maduat kuwa watazungumzia suala la adabu, kwa sababu maadili ya mujtama yameharibika. Watu wamekuwa wanaishi biduni adabu wa biduni al-akhlaq. Watu wanaishi bila ya adabu, bila ya akhlaq. Ikawa utamuona ni mwanadamu lakini amefanana na mnyama, sio mwanadamu. Ile sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyompatia kuwa walaqad karramna bani adam, tumemtukuza huyu mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe akaenda kujitoa katika ile sifa ya kutukuzwa, akaenda katika sifa ambayo Sio ya kiwanadamu, akawa amefananishwa na mnyama. Ulaika kal an'am bal hum adall. Allah sema wao ni kama wanyama, lakini wamepotea zaidi kuliko hao nini, hao wanyama. Kwa hiyo ni maudhui muhimu sana ya adabu, mtu kuwa yeye anatembea katika ulimwengu kama huu yuko na adabu nzuri za Kiislamu, si adabu zisizokuwa za Uislamu. Maana yake adabu nzuri na zenye kutakikanwa kufuatwa kwa Muislamu, kwa mwanadamu yoyote, ni adabu za Uislamu ambazo zimo ndani ya Qur'an, zimo ndani ya Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuja ndani ya Qur'an ni watu kuwa wao wataishi katika maisha ya adabu nzuri, ya akhlaqi nzuri. Fataadubu biadabin hasana zinatul muslim wa zinatul mar'i wa sharafu. Mtu kuwa yeye na tabia nzuri, hili ndilo pambo lake. Pambo la Muislamu, pambo la mwanadamu ni yeye kuwa na tabia nzuri, kuwa na adabu nzuri, kuwa na akhlaqi nzuri. Na huo ndio utukufu wa mwanadamu kama tulivyosema katika aya, walaqad karramna bani adam. Allah amemtukuza huyu mwanadamu, akampatia cheo, akampatia akili, akampatia maadili ya kumteremshia vitabu, kisha kumtumia minabii. Mal gharadhu fi hadha an yakuna hadha al-insan munazzaman mutaaddiban mutakhalliqan kama yuridu Allah subhanahu wa ta'ala, ili mwanadamu awe amepambika na adabu nzuri, tabia nzuri, malezi mazuri kama vile ambavyo anavyotaka Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Falmuslimu sahih, Muislamu aliye sahihi, aliyekamilika iman, huwa alladhi yatazayyanu bil adabi alhasana, ni yule ambaye anajipamba na tabia nzuri. Hadha huwa almuslimu sahih, huwa almuslimu alladhi kamula imanuhu, huyu ndio muislamu aliye sahihi, aliyekamilika imani yake. Yatazayyanu bil adabi wal akhlaqi alhamida, anajipamba yeye na vazi la tabia nzuri na akhlaqi nzuri ambazo zamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yabtaidu an qabihati al-adab, kisha muislamu mzuri na aliyekamilika imani ni yule ambaye anajiepusha na zile tabia mbovu, tabia chafu, tabia za wanyama, tabia ambazo sizo za kimwanadamu. Kwa hiyo ili uwe mzuri, ili uwe unapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ta'addab bil adabi alhasana wabta'id anil adabi alqabiha. Ni lazima ujipambe na adabu nzuri na ujiepushe na zile adabu mbovu, ndipo utakuwa wewe mwanadamu wa kisawasawa na muislamu wa kisawasawa, kama vile anavyotueleza mshairi akisema, likulli shay'in zinatul wara, kila kitu ni pambo kwa viumbe. Tukiangalia mavazi, mali, zote hizi ni katika mapambo ya viumbe. Wazinatul mar'i tamamul adabi, na pambo la mtu ni kule kutimia adabu zake zikawa nzuri, zamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, qad yashrafu almar'u biadabihi, mtu aweza kuwa ni sharifu, aweza kuwa na utukufu kwa adabu zake, fina, kwetu sisi, wa in kana wadhi'a nasab, hata kama atakuwa yeye nasabu yake ni ile ya chini kabisa. Mtu tunamuona katika kabila lake, ile kabila lile la chini kabisa la dharaulika, lakini bil adabi wal akhlaqi al hasana yartafi'u hadha al insan ila an yakuna insanan sharifan hasanan. Kwa zile adabu nzuri, hatuangalii lile kabila lake, ukoo wake, lakini tuangalia zile adabu zake nzuri. Huyu mtu anakuwa ni sharifu kwa watu, atapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile atapendeza kwa wanadamu. Liadabihi alhasana, Kwa sababu ya zile adabu zake nzuri. Kwa hiyo adabu nzuri yaweza kumfanya mtu ambaye anadharaulika akawa nani? Akawa sharifu, akawa mtu mtukufu. Ni wangapi ambao wako na usharifu, wako na utukufu kadha wa mali, watoto, lakini kwa kukosa adabu ikawa watu wanaona si chochote si lolote. Lianna adabahum sayyi'a wa qabiha, kwa sababu adabu zao ziko mbaya, chafu, hawajafanana na wanadamu, wamekaa kama wanyama. Ma'annahum fil qabila aliya, pamoja na kuwa wao wako katika kabila tukufu, kabila la juu kabisa. Man huwa alladhi kana ashrafu min Abi Jahl fi qabilati, yani ambaye alikuwa ni sharifu katika kabila lake kama Abu Jahl wa Abu Lahab wa ghairuhuma, walikuwa ni watu wako katika kabila tukufu. Hakuna kabila tukufu zaidi ya lile alilokuwa Abu Jahl na Abu Lahab, lakini bisui khuluqihi wa adabihi wa dinihi wa aqidatihi asbaha dha'ifan wadi'an haqiran, akawa yeye amekuwa ni mtu mwenye kudharaulika, akawa yeye ni mtu ambaye bure kabisa katika hii dunia, mpaka leo atajwa kwa ubaya. Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Huyu ni mtu alikuwa katika kabila sharifu, kabila tukufu la Quraish, kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kukosa adabu na Allah, kwa kukosa adabu na Mtume wa Allah, kwa kukosa adabu na Uislamu, fa asbaha haqiran dha'ifan, akawa yeye ni mtu anadharaulika, akawa yeye ni mtu ambaye si lolote si chochote. Kwa hiyo adabu nzuri yaweza kukupandisha daraja, ikawa ni mtu unaheshimika kwa adabu tu. Acha mali, acha watoto, acha vitu vingine, lakini adabu yako ikiwa nzuri, na wewe pia utakuwa unaheshimika na utapandishwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ya ibadallah, fa inna min a'la al-adab, katika zile adabu nzuri za juu kabisa ambazo atakiwa awe nazo mwanadamu, an yata'addaba almar'u ma'a rabbih wa khaliqihi jalla wa ala, ni mtu kuwa na adabu na Mola wake. Hii ni adabu ya hali ya juu kabisa, acha vitu vingine, lakini kuwa na adabu na Allah, kwa sababu idha ta'addaba almar'u ma'a Allah sayata'addabu ma ghairi Allah azza wa jalla. Ikiwa mtu atakuwa na adabu na Allah, basi atakuwa na adabu na viumbe vingine. Lakini ikiwa mtu amekosa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, hana adabu nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hata nani hatomheshimu wala hatakuwa na adabu nzuri kwa mtu mwingine, kwa sababu amekosa adabu nzuri na Allah. Kaifa yataadabu ma ghairi Allah azza wa jalla, vipi atakuwa na adabu nzuri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo katika adabu za juu zaidi mwanadamu kuwa nazo, an yataaddaba almar'u ma'a rabbih, ni mtu kuwa yeye atakuwa na adabu nzuri na Mola wake. Qaulan, kwa maneno. Pindi unapozungumza kuhusiana na Allah, unamzungumza Allah kwa kumtukuza, kwa kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, sio uzungumze maneno ya kumkosea Allah adabu, kama vile walivyosema Mayahudi, yadullahi maghlula, kasema mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala imefungwa, maanisha kuwa Allah ni mchoyo, hatoi. Huku ni kukosa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mithla hadha alqawl su'ul adab. Hawa watu wanaonyesha na watu ambao hawana adabu na Allah katika ulimwengu huu ni Mayahudi wa kwanza hapa, kama vile ilivyoelezwa katika Qur'an. Hawana adabu hata kidogo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la adabu na Allah ndilo ambalo mwanadamu atakiwa alitangulize kwanza kabla ya kitu chochote. Kwa maneno yako unayozungumza. Tumemsikia mmoja akisema huyu Mungu hakuchagua vizuri akamweka Ruto katika kile kiti. Nasema huko amefanya vibaya sana. Sasa wewe wamchagulia Allah subhanahu wa ta'ala kulifanya lile ambalo analitaka. Fa'alun lima yurid, ja'alahu an yakuna ra'isan lakum Sawaan kana rahmatan lakum au niqmatan lakum. Amemchagua Allah kuwa ndo rais wenu, sawa iwe ni rehma kwenu, ni neema, au iwe ni adhabu. Yawezekana yote mawili. Hadi yani Allah subhanahu wa ta'ala yati biraisin lana iqaban lana. Iza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatuletea kiongozi ikawa ni adhabu kwetu sisi. Limadha? Liajli ma na'maluhu min almunkarati walmanhiyati walmuharramati walma'siyat, kwa ajili ya yale mambo tunayofanya sisi katika mambo ya haramu, mambo ya munkar, mambo ya maasi. Allah subhanahu wa ta'ala yu'adhibuna wa yu'adhibuna biwaliyin alladhi huwa su'ul akhlaq au sayyi'ul akhlaq. Atatuadhibu Allah kwa kutuletea kiongozi ambaye tabia zake si nzuri, kiongozi dhalim, kiongozi ambaye hajali maslahi ya wanawake. Kwa sababu gani? Kutokamana na zile hali zetu sisi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka mjibadilishe, Allah ndo ataleta na yeye mabadiliko. Lakini ikiwa mtakubali kubaki vile vile, tutaishi katika maisha ya dhiki, maisha ya tabu, na tutatoa maneno mabaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hatuna akida nzuri. Kauli zetu zitakuwa ni chafu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake, wa fi'lan, na kwa vitendo vyako. Vitendo unavyovifanya viwe ni vitendo vya kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata pindi unapokuwa katika chumba chako, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, malaika wako. Usije ukavua nguo zote ukaanza kufanya upuuzi, kwa sababu hapa hakuna. Istahi min Allah, muone haya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yarak, anakuona haithu ma kunta, kokote utakapokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala. Vitendo vyako unavyovifanya viwe ni vya adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe utatoka hapa na ni Muislamu ukaenda ukapiga magoti katika kaburi ukanyenyekea ukaomba shida zako, hadha suul adab ma Allah, huku ni kumkosea Allah adabu, kwa sababu Allah amelikataza hilo na ukaenda ukalifanya. Allah amekuamrisha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako, hakuna mwingine. Limadha tamshi ila ghairi llahi azza wa jalla, kwani unaenda katika vitu vingine visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hadha suul adab, huku ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Lazima tuwe na adabu na Allah kwa maneno yetu, kwa vitendo vyetu, wa i'tiqadan, na zile itikadi zetu pia tuwe nazo kumuitakidi Allah itikadan sahiha, itikadi sahihi, sio itikadi mbovu za kumuitakidia Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengine hudhania dhana mbovu Allah subhanahu wa ta'ala, wakipatikana na matatizo, amefiwa, mali yake imerudi chini, ilikuwa tajiri akarudi chini, anza kutamka maneno ya ajabu kabisa, na anaanza kuitakidi kwamba Allah hapa amemdhulumu, hakufanya haki. Hadha kulluhu min su'i adab ma Allah, huku ni kukosa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu, adabu ya kwanza kabisa watakiwa uwe na adabu nzuri na Allah na Mola wako subhanahu wa ta'ala, kwa maneno yako, kwa vitendo vyako, na vile vile kwa akida yako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Penzi watukufu wa Islam, tukiendelea na khutba ya pili katika khutba yetu hii ya adabu, wa min al-adabi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, katika mtu kuonyesha kuwa yeye ana adabu nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, wasema ulama an yuti'a al-'abdu rabbahu fima amara wa fima naha, Ni huyu mja kuwa yeye atamtii Mola wake katika yale aliyoamrisha ayafuate na katika yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaepuke. Leo hii twaweza sisi kujiuliza swali kama hili kuwa je, tunamfanyia Allah adabu nzuri kwa kumtii kwa yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyoyakataza? Kila mmoja ajiulize. Ikiwa hauna hii, kumaanisha kuwa wewe adabu yako na Allah ni mbovu, hauna adabu nzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekuamrisha kuswali, je waswali? Ikiwa hauswali, wewe adabu yako ni chafu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena si Ijumaa peke yake, ni watu kuswali vipindi vyote vitano kwa kila siku. Lakini ikiwa wewe la tusalli maghrib wala tusalli isha wala tusalli subh la tusalli dhuhr wala asr, tusalli jumaa faqat, hadha su'ul adab, kumaanisha kuwa wewe humtii Mola wako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha haya ndani ya Qur'ani katika suratul Anfal aya kwanza, wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, mtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikiwa kweli nyinyi mna imani. Hadha dalilu ala imani al-abd fi ta'ati rabbih fima naha wa fima amara. Hii inaonyesha ukamilifu wa imani ya mja kwa yeye anamtii Mola wake katika yale aliyoyaamrisha na yale aliyoyakataza. Ikiwa mtu hayuko hivyo, basi yeye adabu yake na Allah ni chafu, vile vile imani yake iko dhaifu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa imani yake na adabu yake iko nzuri kwa Allah, basi ungemuona yeye anakuwa ni sam'an wa ta'an, anasikiliza na anayafata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Utamuona mtu kama huyu anakuwa ni mwenye kuyawacha. Aya za kuhusiana na taa ni nyingi sana ndani ya Qur'an, zinakuja kutuhimiza sisi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe na adabu nzuri kwa Allah. Allah amekuamrisha kitu ufuate, Allah amekukataza kitu acha. Huko ndiko kumheshimu Allah na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minal adabi ma'a Allah, na katika adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlasul ibadati lahu wahda, ni mtu kuwa yeye ataifanya ibada kwa kuwa anamfanyia Allah peke yake, hamfanyii mwingine. Hiyo ni adabu nzuri pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utazifanya ibada hizi alizotuamrisha Allah kwa kuwa wewe wafanya riaa, sum'an, shuhra, wataka kuonekana, wataka umaarufu, fahadha su'ul adab. Hii ni su'ul adab ma Allah, huku ni kumkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwenye adabu na Allah atakuwa ibada ile anaifanya kwa ajili ya kumtakasia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tabaraka wa Ta'ala, maneno yaliyobakia tutakuja kuyazungumzia katika Ijumaa ijayo kuhusiana na zile adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu anatakiwa awe nazo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'i al-arba' minhum Abi Bakr وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا حسن أخلاقنا وحسن آدابنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.